Na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Songea tumetembelea wakulima kujionea hali ya uzalishaji kwa mwaka huu. Tumeridhika sana na hali ya uzalishaji wa mwaka huu. Wakulima wanaendelea na shughuli zao za kiuchumi, lakini tumetumia siku ya leo kuhamasisha wananchi kupanda miti na hususan katika hifadhi hii ya milima ya Lihanje. Ukweli ni kwamba milima ya Lihanje ina faida kubwa sana, ina maji mengi sana kwa ajili ya matumizi ya binadamu, hususan katika mji wetu wa Peramiho unategemea maji ya umwagiliaji kutoka milima ya Lihanje. Lakini serikali ya awamu ya sita imetenga fedha zaidi ya bilioni 3 kwa ajili ya huu mto Njalila hapa. Kuna mto Njalila hapa, tunataka kujenga skimu ya umwagiliaji maji katika kilimo cha mpunga Njalila hapa. Kuna bonde la Njalila lina hekta 6,000. Hizi hekta 6,000 kama tutaweza kuzilima vizuri, zinatosha kulisha mkoa wote wa Ruvuma na kuuza mpunga au mchele nje ya mkoa. Lakini hatutafikia malengo hayo kama hatutahifadhi vyanzo vya milima ya Lihanje ambao ndio wanaotunza maji. Na faida mojawapo ya milima ya Lihanje, tumetembelea mimi na mwenyekiti wa halmashauri leo tumetembelea shamba hili la mahindi. Haya mahindi yamemwagiliwa na umwagiliaji, maji yametoka kwenye hii milima. Sasa mahindi haya yana faida kubwa sana, na mkulima anaruhusiwa kuuza mahindi yake hata yakiwa shambani. Tuachane na ukoloni wa zamani wa kuzuia watu wasiuze mahindi yakiwa shambani. Mimi nimenunua haya mahindi hapa na mwenyekiti ya kuchoma. Kwa nini? Mahindi haya yana faida zaidi pengine kuliko mahindi makavu. Wataalamu wa kilimo katika wilaya yetu wameshafanya tathmini. Shamba kama hili ukimwagilia, ukapanda mahindi, ukipanda kwa hatua kwa hatua, yani ile spacing, ukapanda vizuri, ukapanda kwa wakati, ukaweka mbolea vizuri ya kukuzia na kupandia, mahindi ya magunzi kwenye eka moja unaweza kupata mahindi kati ya 22,000 mpaka kati ya 17,000 mpaka 10,000 mpaka 22,000. Yaani mahindi kama haya, huu ni muhindi mmoja au muhindi mwingine wa pili. Kwa kwenye eka kama umepanda vizuri unapata kati ya 17,000 mpaka 22,000 kulingana na ulivyobananisha. Sasa chukulia umepata 20,000 mahindi ya magunzi kama haya, na umeamua kuuza ya kuchoma. Sasa hivi mji wa Songea pale wanatafuna sana mahindi haya ya kuchoma laini haya. Ukipata mahindi ya magunzi 20,000 ukauza kila muhindi mmoja shilingi 500 ambayo ni bei ya chini, maana yake ni kwamba 20,000 mara 500 una zaidi ya milioni 1. Ndio, si ndio?
Milioni 10.
Una milioni 10.
Milioni 10. Milioni 10.
Una milioni 10. Yaani kwa mahindi ya kuchoma shamba moja, eka moja, mahindi ukivuna mahindi ya 20,000
Milioni 10.
una milioni 10.
Mm.
Lakini ukiacha yakauke, alafu kisha yakausha ukayapukuchua, ukayapepeta, ukayapepeta, ukayapaki kwenye magunia, ukayasafirisha ukayapaki kwenye magunia.
Kauza kwa magunia
Eka moja hapa Songea tunapata magunia sana sana magunia 25 mpaka 30,000, mpaka magunia
mpaka
Mpaka
30.
30.
30.
Sasa bei ya mwaka huu gunia moja ni
600, 600.
Kilo shilingi
kilo moja shilingi 600, kama 60,000, mara magunia
600 kama 60,000.
mara magunia 30.
30 una milioni 1,
30. 6 mara 3 milioni 3.
ni 1,800,000, au sio?
6 mara 3 milioni 1,800,000.
Kama sikosei.
1,800,000. Sasa we niambie, huyu bwana yeye amemwagilia akapata mahindi ya magunzi yapatayo 20,000 minimum au wastani, ameuza kila muhindi mmoja shilingi 500, unapata milioni 10.
Pata milioni 10.
Ukitaka usubiri mpaka yakauke unapata magunia 30, unapata 1,500,000.
Unapata milioni 1,500,000.
Kwa hiyo akili za kuambiwa unachanganya na za kwako. Huu ndio uchumi, na bila umwagiliaji hatuwezi kutoka. Ndio maana tunataka huu mlima lazima tuhifadhi ili tupate maji ya kutosha tuweze.
Ni kweli.
Kwenye shamba la kahawa, na leo ametuambia kwamba kuna shamba liko pale amepanda kahawa leo ekari 10,000, miche 10,000.
Miti
Lakini ukiangalia hivyo vipande vingine Anaweza kufika kwamba anaweza kuwa na miche isiyopungua 15,000 16,000.
Nina 22.
Sasa ana 22,000. Sasa unaweza kuona huku anamwagilia kupitia mlima Lihanje. Kitu kikubwa ambacho naweza kusema hapa, ukijumlisha na hiyo maelekezo aliyotoa ambayo tuko hapa kwenye shamba la mahindi ambalo limetokana na maji ya mlima Lihanje.
Ya umwagiliaji.
Kitu cha kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuma mawaziri wake waliokuja kuamua kwa makusudi kabisa kwamba eneo hili sasa ligauke kidogo, lakini kubwa zaidi libaki kwa ajili ya hifadhi. Na sisi tumekuja leo na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na vijana wetu wa TFS pamoja na watu wa JKT na wananchi wengine kupanda miti katika hifadhi ile, ili sasa maji yaweze kuendelea kuwepo na hatimaye wananchi waweze kupata fursa ya kufanya kilimo cha kiangazi. Na hata hivyo, baada ya kuona haya yote, sasa tutakuja sasa kuhamasisha wakulima wengine kwenye ukanda huu na halmashauri nzima, ili sasa walime kilimo cha kiangazi, waige mfano wa huyu bwana, ili sasa waweze kuwa na fedha muda wote. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya nakushukuru, lakini pia mkulima nakushukuru.